Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.
Kasamalo ndiye leo katika siku ambayo ilikuwa ni engagement tunaweza kusema ya Kajala pamoja na Harmonize. Ibra naye yupo. Ibra, inakuwaje?
Bwana fresh inakuwaje?
Kinyama.
Namshukuru Mungu.
How do you feel leo kuona kaka kwamba
I'm so happy. Hata ukiniangalia sura yangu pia ina furaha sana kwa sababu leo ni siku special kwa watu ambao napenda kuwaona wakiwa na furaha. Yes.
Okay, sawa. Hii shughuli sio niseme ulipania, maana tulikuwa tunaimba kweli kweli, tulipiga nyimbo zilinyoka kweli kweli. Ma umepata funzo lolote kupitia hii siku?
Kuhusu kuimba sisi ni kawaida yetu, tunaimba sana na hamna mtu anapinga hilo, kila mtu analijua. So hii ni siku yenye furaha kwa sababu always mimi napenda kumuona bro akiwa yuko happy sana. So ni siku ya furaha kwa sababu ni siku yake ya kufurahia. So ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo.
Sawa. Maneno alisema mengi sana katika hii kapo. Na wengi wao walitamani kuona hawa wawili kutokurudiana tena, na tuliona baadhi ya watu kufanywa interview kusema na kwenda mbali zaidi, lakini wanasema yametimia, ndio imefika ile siku. Unawaambia nini wale watu ambao walikuwa hawatamani kuona Harmonize furaha yake inarejea tena kurudiana na mpenzi wake Kajala?
Cha kwanza wajue kwamba dunia ni sehemu yenye mitihani mingi, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mitihani ambayo wale wawili wameipitia majibu yake yamekuwa tu ni mapenzi, kwamba tunapendana, ni wao wawili, ni siri yao wao wenyewe. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu kizuri pia kwa sababu hatujaumbwa kuja kuchukiana, tupendane. Yes, na kama ni wapenzi basi waonyeshane mapenzi vile ambavyo wapenzi wanahitaji kuonyeshana mapenzi. That's it, yeah.
Miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa surprise ni kumwona mtoto wa Kajala, pia ni mtoto wa Harmonize, Paula, kufika. Watu walisema kwamba Paula ana msimamo, hatamani kuona ikapo imerudiana tena. Baada ya kuja Paula, wewe ni msanii, una lugha ya kuambia watu. Hebu wape message watu ambao walitamani kapo kumuona Kajala, kumuona Paula mini asimunge mkono mama yake katika furaha yake.
Sasa ukitamani wewe kama wewe ni binadamu tu kiuhalisia, yani ukitamani mtu asimuunge mkono mtu ambaye anampenda, mtu ambaye anamfurahia, wewe una matatizo. Maybe ujiangalie vizuri, lakini ni jambo zuri kwa sababu mama sio kitu cha masihara, kwa sababu ukizungumzia mama ni mimi naona jina la mama ni kubwa kuliko hata dunia, kwa sababu bila mama usingeiona dunia. Yeah, so ni furaha na ni kitu kizuri pia alichokifanya.
Sawa.
Yeah.
Harmonize ameweza kushare historia kwamba kuna kipindi mitihani ilikuwepo hapa na pale, kukosa riski na nini, aliweza kulala kwa mpenzi wake Kajala na hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Ameweza kumwelezea Kajala ni mwanamke aina gani, na wanasema katika kitu ambacho katika mahusiano ukiomba msamaha make sure unamaanisha. Kwa yale ambayo walioyapitia, ni binadamu, ina maana kesho na kesho kutwa utakuwa katika mahusiano, au sio? Umejifunza kuwa na mwanamke wa aina gani kupitia historia ya Kajala kwa Harmonize yale ambayo amemtendea kwa muda mfupi ambao tumeweza kuona?
Automatically mimi kwanza kwenye mahusiano ni vitu viwili tofauti na mahusiano yanakuwa katika situation nyingi tofauti tofauti. Mimi nilichojifunza ni kwamba inabidi tu nipate mwanamke ambaye anastahili kuwa na mimi kwa sababu yupo mwanamke ambaye anamhitaji. Yeah, so kwa kipindi hicho ambacho nitakapomhitaji huyo mwanamke atakapopatikana, so itakuwa ni vizuri zaidi na nitakuwa nimemridhia mpaka mtu nakuwa naye, it means tumekubaliana na kila kitu chake. Yeah.
Weka billboard ni shilingi kama milioni 5 kama sikosei kwa mwezi. Na nafikiri Harmonize imekaa kama miezi 6 hivi, kitu kama sikosei. Almost kama milioni 12, 15 hivi tunacheza humo. I'm not sure sababu kidogo nao kipengele kwangu mimi. Tutegemee siku moja Ibra akimpenda mtoto wa mtu na kidogo kwa kukaa kwa na mitihani na akafikia uwezo wa kubandika billboard, utafanya hivyo?
Inaweza ikawa ni zaidi ya hivyo na inaweza ikawa sijui niiwekeje, lakini inategemea na situation. Unajua kila kitu kinategemea na kinapokukuta uko vipi. Yeah, so inategemea, inawezekana, kila kitu kinawezekana, kitu hamna kisichowezekana chini ya jua. Kwa hiyo easy tena billboard, mbona billboard kitu kidogo za milioni 10 brother?
Mbona hujauliza range zile?
Okay, sawa. Tuachane na range. Tunafahamu bei na nini Harmonize haifanya vile kuhusu range, lakini kuna e-comment ya Harmonize nowadays ana focus na mahusiano na kuitengeneza kuwa kubwa kwamba Harmonize ana focus na mahusiano kuliko ufanyaji wa kazi wa wasanii wake. Though najua umetoa kazi ya Lara imefanya poa, ilistua gumzo kidogo kibongo bongo, and then tunakuja na King of New Generation bwana, ngoma zinaonekana za kushiba kweli kweli, artwork nzuri. Hebu jibu hii comment ambayo watu wanadhani kwamba Harmonize nowadays ana focus na mahusiano kuliko wasanii wake.
Cha kwanza kabisa mtu anayezungumza hivyo kwanza atambue kabisa kwamba Harmonize ni msanii na ana focus na vitu vyake na kuna management ya Konde Music. So Ibra anapohitaji kutoa kazi, Harmonize atashiriki kama his brother, kama kaka yangu, lakini sio mtu ambaye, yani yeye si ndo mtu ambaye anaruhusu kazi yangu mimi kwamba bana sasa hivi kazi toka, sasa hivi usitoke. Kuna management. Yeah, na hata kama likitokea tatizo lolote basi nitaenda kwa management, niambie management kuna 1 2 3 4 5. Yeah, Harmonize ni kama CEO tu yuko pale, lakini ni msanii mwenzangu pia. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kiko sana, mipango iko vizuri. So mambo yanaendelea na The King of New School iko njiani. So yeah.
Okay. Sawa. Miongoni mwa wasanii wachache sana kibongobongo, wako wengi, lakini pia Ibra ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia katika ile listi kwamba mashabiki wanalilia utoe ngoma kwenye comment, tumekumisi. Wengine wanaenda mbali unakutukana kabisa unapoahidi kwamba ngoma inatoka muda fulani, and then ikawa ni mitihani ya management nini, mipango iko sawa. Inakuja album, zimetokea album nyingi sana na kuna nyingine zimeweka record. Nafikiri brother wako alitoa Afro East ili mpaka sasa hivi kuna baadhi ya sehemu inaongoza kwa numbers ikiwemo Spotify na nini na nini. Ni miongoni mwa albamu ambayo ilikaa trending muda mrefu kidogo. Akaja Alikiba, Diamond hivyo hivyo, Rayvanny nini, akina Mbosso. Tuambie, tutegemee nini utofauti katika albamu yako, na pengine tutegemee kuziona namba zikicheza kuliko za Konde Boy ama kina Alikiba?
Kuhusu namba kucheza na vitu vingine, hao ni mashabiki na automatically mimi kwa upande wangu obvious napenda kufanya vitu vizuri tu. So itakapofika time ya kuachia albamu yangu basi mtasikiliza na nyie ndio mtakaye ruhusu namba ziendelee au zipungue. So ila naamini nilichoandaa ni kitu kizuri kwa sababu nimechukua muda mwingi sana kuandaa albamu yangu na sijui nisemeje, lakini challenge namba 1 kwenye albamu yangu, ukipata nyimbo kali nitakupa, ukipata nyimbo mbaya nitakupa hela na unipe sababu za kwa nini hii nyimbo ni mbaya, wapi pamekosewa.
Okay.
Yes.
Kama sikosei, Harmonize yupo kwenye featuring katika ile album.
Yeah, so hayupo.
Why Harmonize yupo?
Harmonize ni msanii kama wasanii wengine na has kama brother, sio kama nyimbo hazipo, nyimbo ziko nyingi of course. Ni sawa tu, kwani ni kuna ubaya gani? Mbona hujaniuliza Kili? Mbona hujaniuliza Chidi?
Okay, sawa.
Mbona
Hao hapo, lakini tunafahamu msanii yoyote ambapo unakuwa chini ya record label, especially kaka yako ama boss wako akiwa ni msanii ni mkubwa tu Afrika, so Afrika hata duniani pia. Duniani pia mimi kumrazi watu wanamsikia nini wanamuelewa. Tunatamani kumuona nini na chemistry imekuwa bora. One Night wakati unaanza tu ukatuaminisha, Addiction imefanya poa, ile ngoma ambayo kakushirikisha katika albamu Mdomo, amini Mdomo kama sikosei, imefanya poa. Labda tungetegemea kuona pia kwenye albamu yako akiwemo bosi.
Ngoma ziko nyingi, nadhani labda after album, lakini kwenye album hayupo na ndio imetokea, lakini ngoma ziko nyingi, ngoma ziko nyingi sana kwa sababu ni msanii ambaye anashinda naye muda wote, msanii ambaye tuna chemistry kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania. So yeah.
Okay. Sawa bana. Kuna haya maswali matatu ya mwisho, ni ya mwisho lakini naomba pia unijibu na Watanzania wanataka kujua. Tuliingia katika mitafaruku fulani baada ya mrembo Clan Sugar nafikiri kuposti kuhusu mtoto na nini, na uliweza kukaa kimya kwa muda mrefu nini, ukaja ukasema kwamba okay tutafanya DNA kwa sababu mtoto akatalii, inawezekana ikawa ni damu, na ulithibitisha kwamba ulikuwa na ushikaji naye, kwa kila kitu kinawezekana. Pia Harmonize aliweza kushare kwamba bwana brother, tutaiba, tutapora, tutatapeli, nenda kapime DNA, huyu ni mjukuu wa mzee Konde. Nafikiri imekalili caption yake na aliandika hivyo. Ukweli kwa vipi, DNA imefanyika na kweli ule mtoto wako, na ule mtu kweli alikuwa ni mtoto wako kipindi kile?
Nadhani DNA kama itafanyika basi mtaona, kwa sababu hakuna muda wa kuficha. Kidogo mimi hapa katikati nilisafiri kidogo. Sasa hivi ndo nimerudi, nimekuja kumalizana pia na albamu yangu. Nadhani nikishakaa sawa, hayo mambo yapo tu, kama ni sawa ni sawa. Yes.
Ulienda nje nchi? Ulienda mtoni?
Nilienda kutembea kidogo.
Okay.
Yes.
Sasa lakini ulifanya hide kama siri fulani hivi, au ndio mi project siri ya kambi?
Hamna. Kutembea sio lazima kila mtu ajue kwamba umeenda kutembea sehemu. Yeah.
Okay. Sawa bwana, dada yako Miriam Odemba, ushikaji kidogo umepotea gaa, yani kama Tumeyayuka kama barafu vile, kiamua kuyayuka limeyayuka tu. Na alienda viral na nini kumsema Harmonize, watu wote wazania kumsema Harmonize baada ya kutumia picha ama emoji ya mnyama tembo, na tunafahamu kibongo bongo msanii ambaye anajiita tembo ni Harmonize. Wengine wakamsania Harmonize kwamba bwana kuna msanii kikala matembo anambania si msanii wake kwa sababu ananipenda na nini. Watu walimwataki Harmonize. Ukweli uko vipi na ushikaji wako wewe na Miriam Odemba umeishia wapi? Hatuwaoni tena.
Mi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, yani hakuna kitu kibaya na kila kitu kiko sawa. Ovi Miriam yupo, Hamo yupo, my brother, kwa sababu yani sijui nikwambieje, lakini wote wapo katika upeo wangu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni watu ambao wana support kitu ambacho nakifanya. Yes, wanapenda kitu ambacho nakifanya. Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu.
So walikuwa na misunderstanding zao wenyewe ambazo ulikuwa hausiki.
I don't know kama wana misunderstanding ni wao, mimi sijajua chochote na sijafahamu chochote.
Au ulikuwa ufahamu kabisa?
Yes, kabisa.
Kabisa. Sasa bana, tumalizie na hii hapa la mwisho kabisa. Tunafahamu upo katika mahusiano, lakini kulikuwa kuna mrembo ambaye alichora tattoo yako, aliandika Ibraah ikazua gumzo, lakini uliweza kukanusha, anaitwa Nana. Lakini still pia ushikaji wako hatuoni nao tena na hatujui vipi na vipi na vile vipi na vile, why Ibraah anaamua kuhide mahusiano yake, japokuwa warembo nini wanaamua kujithibitisha kuposti, ila Ibraah yeye kama anakaushia. Hebu tuambie ushikaji wako na Nana uko vipi?
Unajua yani hakuna kitu cha kuficha, unajua kila kitu kiko wazi. Nana ni mwanangu na atabaki kuwa mwanangu na mpaka leo ni mwanangu. Bwana anakuaje fresh bwana. Naomba sema sasa hivi kidogo kila mtu yuko mbali, yuko busy na vitu vyake kidogo. So urafiki ni pale ambapo mnakumbushana tu vitu vya muhimu. Ni urafiki pia, na ni urafiki mkubwa kuliko yule ambaye anakupigia simu kukwambia, bwana leo tukutane sehemu fulani bwana twende tukapati. Mimi sipendi marafiki wa aina hiyo. So Nana ni rafiki yangu na atabaki kuwa rafiki yangu.
Okay, sawa, nice.
Yes.
Sisi tusubiri album nafikiri. Huyu jamaa anaitwa Jerry wa nyuma yako namuonaga sana, na aliandika official dancer wa Ibraah kama sikosei. Wengi tunamuona akiwa nyuma yako. Muintroduce leo Tanzania tujue ni nani.
Huyu ni brother kwa sababu ni mtu ambaye kidogo amenizidi umri kidogo na ni familia. Utakapomwona popote ujue ni familia ya Chinga, so inatosha yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunakushukuru Ibraah.
Thank you so much.
Okay, sawa.
Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Anayemwombea dua mbaya Diamond, yeye ndo atafeli kwenye mipango.
We.
Hivyo ninavyokuambia.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Wewe unakumbuka siku ile mimi waitaka kunipiga ngumi pale juzi. Waitaka kunipiga kwa sababu eti kwamba ati namtetea Diamond wakati Diamond sijui hawezi Bongo Flava.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana.